One Day Yes TV Online. Sisi.
Eyo eyo ebana, mambo vipi mwanafamilia wa One Day Yes TV on mic hapa ni Sela Kapens tena ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moto kwa kosea nyuma kamera niko na Usking. Kama unavyoona tuko kwa sister ambaye pia ana mahitaji maalum ambayo anaomba kusaidiwa. Nikaona sio vibaya kutokana na hali yake ya kimaisha na changamoto anayopitia kutokana na ulemavu ambao amezaliwa nao. Nikaona sio vibaya kumtembelea kwa sababu tuweze kubonga naye tujue angalau vitu special ambavyo tunaweza tukaangalia namna gani ya kusave na kupata video kama na hii kuleta kwenu ninyi mabosi wetu, angalau mfanye chochote kitu kwa sababu yake. Tubonge naye tujue mengi kumuhusu. Habari za asubuhi sister.
Salama za kwenu?
Salama, uko poa?
Niko poa.
Mzima wa afya kabisa.
Ndiyo.
Okay, labda tukuite nani?
Meda Selemani.
Dada Meda Selemani. Dada Meda, niseme kwanza pole kwa changamoto.
Asante.
Hadi sasa una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili. Unaishi na mume au?
Sina mume.
Labda baba watoto wetu yuko wapi?
Alibaki Kongo, kila mtu alikuwa anaishi kivyake, nilibebaga tu mimba.
Labda baada ya kugea ujauzito akaamua kujikata na maisha.
Ndiyo.
Na hadi sasa unaishije ili kupata chakula angalau watoto wale nini, sabuni, mambo kama na
Nategemea chakula cha stoki kiisha, yule mwenyewe ana chakula ananisaidia kwa design hiyo.
Usipopata msaada inakuwa ni changamoto kiasi kikubwa pia.
Ndiyo. Hangaika na watoto sana.
Ila vipi kwa yale mambo ya ndani ambayo labda umeme au kuwasha usiku, mambo mengine kama nayo unavyo au ndo kabisa una labda unatumia taa ya nani, tochi ya simu?
Simu sina, nilikuwa natumia tochi za kupokea, nilianika, nikaenda kwenye mgao wa chakula, nikakuta tochi ameniiba. Kwa hiyo hivyo inakuwa ni changamoto, nisipopika mapema inakuwa ni shida mpaka niazime simu kwa jirani anisaidie, asiponisaidia yani tunapika hivyo hivyo, kulala ndo kabisa. Ni saa 12 tunajua tutandike, kisha tandika hivyo, kila mtu anajua hapa ndo nalalaga, ni kufika tu na kuingia tu. Ndiyo.
Na unapata ugumu kiasi gani pale sasa mtoto labda anapokunya usiku, labda uko joa, harakati za kumbadilishia na nini, vidaso nini?
Yaani napata shida kabisa. Inafika stendi mtoto anaamka na mavi au mimi naamka na mavi, najua hivi natoa kumbe naenda kujipaka. Yaani sioni usiku kwa sababu hatuna mwanga, ni giza. Sioni, yaani natumia kubahatisha. Tumia mawazo labda itakuwa ni hapa na ndo napapasa. Sasa kwa mawazo nafikiria hivi natoa kumbe ndo naenda kujipaka. Ndiyo ndo hiyo.
Na labda watu ambao labda watabahatika kusikia video yako hii, ungetamani wakusaidia kitu gani?
Wanisaidie mwanga ndani kama sola na betri, hata kukiwepo na kaela ka kutumikisha biashara wanisaidie. Maana kwa biashara niko na mtoto wa miaka 12, anaweza kuwa anaenda na watu wanamrangulia, ule mwenye ataweza anabeba anakuja tunaterekea hapa nyumbani. Kale kamia ambako tunapata kajuu na sisi tunatumikisha kale vile kuhusu mahitaji mengine, mboga nini, inatusaidia hivyo, hata sabuni.
Asante sana. Umesema una mtoto wa miaka 12 na hisi ndo atakuwa mkono wako wa kulia, hata harakati za kuchota maji bombani nini, na hisi ndo mtu pekee ambaye anakusaidia.
Ndiyo ndo mtu ananisaidia kwa kila kazi, ile yenye anaweza ananisaidia, ile yenye hawezi natafuta mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia.
Na labda vipi, tofauti na sakata la umeme ndani, hakuna kitu kingine ambacho labda kinasumbua sana?
Sehemu ya kulala hatuna godoro, shuka vile vile. Mara nyingi tunatumia hizi blanketi tulipokea.
Da, niseme pole sana kwa changamoto ambazo unapitia. Na labda hadi sasa una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 22.
22. Labda mtoto wa kwanza umemzaa ukiwa na miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza nimemzaa nikiwa na miaka 16.
16. Na baba huyo huyo ndo umezaa naye tena mtoto wa pili au ni tofauti?
Ni tofauti.
Na hadi sasa uaminifu wako kwa wanaume ukoje?
Amna, sina uaminifu kwa wanaume tena kwa sababu washanisumbua sana. Wanaume unaweza kafikiria anaweza kakusaidia, lakini mwisho wa siku na yeye inakuwa kama gisi mwingine ambavyo alivyonifanyia na anakuja kunifanyia vile vile. Kwa hiyo uaminifu wangu kwa wanaume ni mdogo sana.
Kwa ni ile wanakuja wakipata wanachokitaka basi wanaondoka.
Ndio. Yaani akishamaliza shida yake biashara inaishia hapo.
Umesema kwa mabosi wetu ambao watabahatika kusikia ujumbe wako wakusaidie angalau betri sola, angalau hata kamtaji kwa sababu ya kukidhi mahitaji madogo madogo kama sabuni, pia usihangaike na mboga. Labda kuna lingine la ziada ambalo labda ungetamani wafanye zidi yako?
La ziada si ndo kama hilo nimesema, godoro, sehemu ya kulala ni mbovu sana, hata mahitaji ni mengi tu.
Lakini kikubwa atakayekupa kidogo ndo anaweza kukupa kingi hata siku nyingine.
Ndiyo, atakayenipa kidogo nashukuru kwa hicho.
Labda nitaki kufahamu pia hapa kambini ujaja na mwanafamilia wako yeyote kabisa tofauti na watoto wako wawili?
Yaani hapa kambini sina ndugu yoyote yule. Tofauti na majirani wananisaidia saidia, sina mwingine ndugu kwa kusema eti ni ndugu wa familia wala ndugu wa damu. Hapa sina.
Na labda inapotokea labda binti yako akiwa amechoka au anaumwa, vipi kwenye harakati nzima za kuteka maji, kupika au kufua?
Naweza nikamwona jirani akiwa na muda ananisaidia, akiwa hana muda inabidi niweke hapo hadi siku ambayo atakayopata nguvu au siku atakayopona. Anaweza kanitekea tekea maji, mimi naingia kwenye ile kazi ya kufua.
Na niseme asante kwa muda wako na pole kwa changamoto ambazo unapitia sana.
Asante na mimi nawashukuru.
Ndio, asante sana. Ulikuwa nami Nite Sela Kapensi au unaweza kuniita Bienvenue Mapenzi aka Mbavu Moya. Wasiliana nasi kupitia namba ifuatayo, alama ya kujumuisha 255 7632 96995. Utakuwa umetupata hapo kwa kurahisisha kabisa mawasiliano na One Day Yes Team. Na kama unavyoona sister yetu hapo ni mtu ambaye anaomba msaada wako sana. Msaada wako ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa support yako, mkono wako kwa mrefu utamfanya sister azidi kupata nguvu na kujiona kwamba anapendwa naye. Kusi tu support yako ni kitu muhimu sana katika maisha ya dada yetu hapa. Kama unavyoona hali yake, ndio hivyo, inahitaji kabisa kusapotiwa pakubwa sana. Kwa bila msaada wako wa kifedha itakuwa kabisa umetuua. Kama unavyoona sister anahitaji yani pakubwa sana, angalau hata apate baiskeli nini, unaona. Pia kama alivyokuambia godoro, angalau kamtaji, itakuwa ni vitu muhimu katika maisha yake. Asante kwa muda wako, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.